Yalipotokea mambo haya, watu wamepotosha sana, waliongea sana kwenye mitandao na kadhalika. Sisi tukasema hatuongei, ila tunafanyia kazi swala hili. Tumeshafanyia kazi, limekwisha. Sasa leo waandishi mko hapa, mtapima walioyaongea na yaliyofanyika. Wavamizi mmesikia wenyewe hapa, wengine wanatoka Serengeti, wengine wanatoka sijui Rorya, wengine sijui wanatoka wapi. Sasa hoja kubwa watu walisoma naye, wanaovamia wanadai fidia. Si kweli. Hiyo ni hoja ilitengenezwa baadaye, na hata aliyehamasisha hakusema kwa kuwa mnadai fidia twendeni, alisema kwa kuwa hawa ni wezi twende. Wala hoja ilikuwa kudai fidia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na niwaombe tuendelee kumaintain hali hii. Sisi tutakaa na watu wa mgodi pamoja na tunavyoendelea kusukuma fidia, tutawaeleza na haya, lakini tunataka tutengeneze na sisi meza ya mazungumzo ndani ya wilaya ili kuona namna gani halmashauri yetu na wilaya inaweza kupata manufaa zaidi, hasa katika corporate social responsibility zile ambazo wamekuwa wakizifanya. Sisi tutapita humu kuona manufaa mengine makubwa zaidi ambayo tunaweza tukayapata. Lakini wananchi watulie, wafanye shughuli zao. Tumekutuma bungeni ukafanye kazi kwa ajili ya Watanzania, ukalinde maslahi ya Watanzania, ukalinde sheria za nchi, ukafuata taratibu. Huwezi kutetea maslahi ya mtu kwa kuua mtu. Kwa hiyo maana yake sasa walipotangazwa Gamarira na nani na nani nani wezi, si ndio? Kwa hiyo tukawaue majumbani kwao. Serikali inashughulika. Au kwenye jamii zetu, diwani hapo ikitokea binti yako mwizi, kwa hiyo waje wamuue. Waje wavamia na nyumba yako, wachukue na mali zako wewe, wafidie kusema kwa sababu ni mwizi. Hapana. Na mle ndani kuna mali za watu. Kwanza kuna mali za mwekezaji ambazo hizo huwezi kuzipiga kama ni zake. Lakini isitoshe, dhahabu na madini mengine yoyote ni mali ya Watanzania wote. Sio mali ya Wanyamongo peke yao au Watalii peke yao. Ni kwamba tu pale ambapo ipo watanufaika zaidi kuliko mtu wa Songea, kuliko mtu wa Mbeya. Sababu mtajengewa shule, mtapata hospitali, mtapata barabara pale ambapo ipo. Lakini dhahabu ni mali ya Watanzania wote. Kama vile ambavyo gesi ilikuwa kule Mtwara, ni mali ya Watanzania wote. Hivi tukimruhusu leo intruder akavamie kule akachukua dhahabu, kwa kitendo hicho tutaongeza mshahara wa mwalimu? Kwa kitendo hicho tutapata madawa hospitali? Na yule hatuibii sisi. Nilishangaa, niliona sehemu moja ameandika sijui wanakoti ameandika sijui Tundu Lissu sijui nani, kwamba sasa hawa rais alishasema ni wezi, halafu mbona polisi wamepiga mabomu? Kuna wezi wengine tena wamekuja, kwa sababu ile dhahabu pale ni mali ya Tanzania. Tuna corporate tax pale 30% iko pale ndani. Sasa unapoiba unatuibia sisi, hata wewe unatuibia sisi wa Tanzania. Kwa hiyo polisi ni chombo cha kulinda usalama wa raia na mali, na ile dhahabu ni mali yetu. Aliyekuja kuvamia ni Juma, lakini Abdalla yuko Dar es Salaam, hajaja hapa, na anapaswa pia na yeye kunufaika na ile dhahabu iliyopo Nyamongo. Ndio maana tunaitetea. Hapana, acha. Na wakimaliza mazungumzo, yale mapungufu yaliyokuwa yamejitokeza, ule wizi uliokuwa umefanyika, ule ulaghai tuliokuwa tumefanyiwa utarekebishwa, utafidiwa kwa kiwango atakachokubaliana. Tasonga mbele. Kwa hiyo mimi niseme tu tutulie. Saa hizi Tarime tumefika wakati mzuri. Na mimi nitahakikisha tunarudi kwenye mazungumzo na mgodi. Miutasari hii yote mlioandika, mmeongelea masuala mengine ya masuala ya fidia, masuala ya nini yako humu ndani. Haya kama yalivyo, tunakwenda tunayachambua sisi. Tutawaita watu wa mgodi, tutawaambia mmeona hali imekuwa shwari, haijawa hivi hivi. Tumewasihi wananchi wametuelewa, iko shwari, na wao wameeleza ya kwao. Nyinyi interest yenu ni kuchimba, si ndio? Na wao wana interest zao. Kuna huyu ana haki pale, huyu ana haki pale, huyu ana haki pale. Lakini pia na sisi tuna interest kama wilaya ya Tarime, halmashauri ya wilaya ya Tarime, ambako nyinyi ndio mnachimbia. Ambako nyinyi ndio mnachimbia. Mmeshatufanyia haya.
Lakini tunaona bado mnaweza mkafanya hiki na hiki na hiki. Tuingize hayo mengine, tumalizane na process ya kulipa fidia. Kina mama wameathirika, wamekamatwa, mmeeleza madhara yote hapo. Mimi sitaji kurudia. Watu saizi wanaishi bila wake zao, wengine wanaishi bila waume zao. Maana tumekamata watu zaidi ya 60 na msako unaendelea. Lakini mbona hakufika? Mara kule alisema kwamba yeye ni kidume ngangari, si angekuja hapa ingie mle. Na sisi tulikuwa tumekaa tunamsubiri kidume aje. Na kidume hakuja. Alikuwa anakula posho. Wananchi ndio mmeenda, mmehamasishwa, mmeingia. Familia yake yote haijafika kushiriki. It's unfair.
Serikali inaogopa sana kuua mwananchi wake na kwa kutumia vyombo vya dola. Lakini kwa hali iliyokuwa juzi ilikuwa ni hali ngumu sana, kwa sababu vijana walihamasika wakawa na mapanga, nadhani mapanga yaliuzwa mjini yakaisha. Lakini kilicho nisononesha kupita kiasi, hao waliokuwa wakiwahamasisha watu tutawatafuta na tutawakamata, tunazo taarifa zao, kwa sababu walifanya makosa makubwa sana kuwahamasisha wanawake wajawazito na wazee. Tulishindwa hata baadhi ya eneo kutumia vihusika vinavyotakiwa. Huwezi kupeleka bomu la machozi, unamwona mama amebeba mtoto, zaidi ya mama 20 wamebeba watoto mgongoni, anahangaika kutafuta, amedanganywa huyo. Sasa kwa kweli watu wanaofanya hivyo, mimi nadhani tutakaa vizuri na taratibu zinaendelea, sio utaratibu mzuri. Wanawake mjamzito, alafu mtoto wake mdogo amebeba, yuko Lompat kwenye kinu, kwenye mboni, ambapo inashangaza sana. Yule mama tulivyowahoji, akina mama wengi wanasema tumeambiwa twende, ukiambiwa hapa acha, ukielekezwa huku wewe nenda.
Mimi kama mkurugenzi ambaye ndio mwenye ardhi hii ya mgodi wa Nyamongo, inabidi lazima niseme vitu kulingana na watu walivyokuwa wamesema, kwa maana wenye viti wa vijiji vyote vitatu vinavyozunguka mgodi wamesema, watendaji wamesema, madiwani wamesema kwamba sisi hatuwezi kuvumilia haya maandamano. Huu uvamizi unasukumwa na baadhi ya watu wachache ambao hawaitakii mema serikali hii ya awamu ya tano Tanzania inaongozwa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, na wengi mliosikia wanaunga mkono juhudi za rais wetu, na sisi tulioko chini yake, wateule wake, tunaunga mkono kwa vitendo, na vitendo ndio hivi: tunakemea, tunafuatilia na tunatoa maamuzi. Na maamuzi tulisema kwamba serikali ya awamu ya tano haina utani, hapa ni kazi tu. Kama mlivyoona watu wanawachukua kina mama wanasogeza mbele kama chambo, hawajui moja wala lolote lile, wenyewe wanakaa nyuma ili ikitokea tuone wakina mama. Lakini sisi tunasema kama serikali tumetumia nguvu nzuri sana kurudisha wale wote na wakina mama wote wako salama, hakuna kilichotokea pale.
Nasema yapo maeneo watu wanatoka maeneo mbalimbali. Pale Bungeti pale ndio eneo la kuingilia. Na hili nishawahi kuliona mimi nikiwa mwenyekiti wa kijiji hapa. Watu wanatoka maeneo mengine Serengeti, Sirari, sijui sehemu gani, wanakuja wanaingilia. Wakishaingilia pale wanaharibu. Wakiharibu saa hiyo hiyo wakurupushwa na jeshi la polisi wanaondoka moja kwa moja. Sasa kwa sababu jeshi la polisi waliona watu wanaingilia pale mlangoni, kimsingi wanashughulika nao, wanashughulika na wale waliosalia. Kwa mimi ombi langu nilikuwa nafikiri sisi viongozi wa vijiji, viongozi wa kata, tuendelee kuimarisha maazimio yetu ambayo tumekubaliana na kamati ya ulinzi na usalama. Kwanza lazima tukubaliane kuwaambia wananchi wetu kwamba tunamuunga mkono rais kwa juhudi zake kubwa kubwa ambazo kimsingi hatukuwa hata tunazifahamu kama jambo hili linaweza kufahamika, lakini limekaa vizuri hivi. Kama kule juu limekaa vizuri hivyo, huku chini kwa nini sikae vizuri?
Wamegundua hili, nikawaambia kwamba wenye viti wote mwende mkae na wananchi, mwambieni atakayeingia mgodini yeye mwenyewe ataandikiwa robali, na mimi diwani siwezi kwenda kufuatilia kwenda kumsemea, wala mwenyekiti wangu sitaruhusu kwenda kumsemea.
Wala hata mtendaji wa kata wakilia hawataenda kumsemea. Atakufa yeye mwenyewe kivyake, jinsi alivyoenda kuchukua, atachukua yeye mwenyewe, atajijua. Tukakemea. Nina imani kwamba wananchi wangu wote, sidhani kama anakuja hapa ni wachache, kama tulishatangaza kata yangu hata mgodi huku juu pana amani. Mimi waheshimiwa madiwani, tuungane pamoja na wenyeviti sisi wachaguliwa. Nina imani kwamba watu wanatusikiliza sana, kwa sababu sisi ndio wenye watu. Tukae nao tuambie haki zetu zitafutwe kwa haki bila kuingia kule mgodini. Wanaofaidika ni wachache, lakini wale wenyewe wahusika ambao sisi tunaumia hatufaidiki. Niombe sasa DC kwangu, pamoja na kwamba haya tumekaa sisi kama viongozi, lakini pia na mgodi wa Acacia na wenyewe uangalie pale ambapo una makosa urekebishe, mahusiano mazuri yale ambayo wanasema yaonekane hata kwa jamii na kwako pia na kwa serikali yetu. Nina imani kwamba Tarime ni amani kabisa. Tena sisi wenyewe ni watu wa kusikiliza, ambao serikali imeishaongea. Wananchi wa wilaya ya Tarime ni watiifu sana, na sisi viongozi nina imani kwamba na sisi ni watiifu.
Kuvamia mgodi, kwa maana kwamba tunaoathirika hasa ni sisi mama majumbani. Kwa mfano, juzi kuna watu walikwenda kuvamia pale, wengine walikuwa na watoto. Mimi nimekaa pale nyumbani kwangu na wanawake zaidi ya 20 wameacha pale watoto, wakawa wamekimbia, wanakimbizwa na mabomu. Mimi mwenyewe posho ya diwani ni kidogo, nimehudumiwa na watu mpaka jioni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa kweli mimi nalaani, hata jana kwenye mkutano niliwaambia sitaki kuona kitendo cha mama mjamzito, mwanamke mwenye mtoto, kijana na mwanafunzi na watu wote, hata jamii kwa ujumla ambayo imekuja hapa Nyamongo kutafuta maisha, wakienda kufanya uvamizi ndani ya mgodi. Kwa kuwa tumeumizwa siku nyingi, naomba utaratibu wa kitaifa au utaratibu wa nchi ufatwe uje kutusaidia, kwa maana kwamba wale watu ambao wako ndani ya mita 200 na yale maeneo yote watoke katika maeneo karibu na mgodi, ili pale tunapoona mtu anakimbia kwenda mgodini, hata sisi viongozi wa maeneo husika tunapata nguvu ya kumsema kwamba wewe kwa nini unakuja kutuchafulia kijiji, kwa nini unakuja kuchafua wilaya, kwa nini unachafua kata, kuliko kuwa tunasema wavamizi ni maintruder, tunakuja kukamatwa sisi na watu wametoka mikoa mingi. Kwa mfano mkutano wa jana wa mjini kati, watu hao waliochukuliwa mahudhurio ni watu 600, lakini watu walikuwa zaidi ya 2500. Ni watu wengi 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 kupita kiasi, kwa maana kwamba wameogopa. Na jana mimi naona mambo ni shwari. Naomba tu vyombo vya ulinzi na usalama viendelee kutusaidia kuimarisha pale ulinzi, lakini nisikitike kwamba OCD wetu pia vijana hao walimpiga na mapanga, wakati wao wakijua OCD pamoja na jeshi la polisi lina silaha maalum kwamba wanatumia risasi za moto na vitu kama hivyo. Huwezi ukampiga panga askari wakati akiwa na bunduki. Hilo ni jambo ambalo si jema sana. Mimi kwenye jamii yetu ninalikemea, naomba liishe, tufate tu taratibu ili tuweze kupata haki zetu ambazo zimepotea kwa muda.